Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tunapenda tushare kitu ambacho tumekifanya wiki iliyopita kwa kuku wetu, ambapo tulijaribu kuwatibia kuku wetu kwa kutumia majani na mizizi ya mpera. Kuku wetu walikuwa wakisumbuliwa na mafua makali. Kama unavyojua huu msimu wa baridi, kuku wamekuwa wakipata mafua ya mara kwa mara. Sasa sisi masuala ya kununua dawa za dukani tulishaachana nayo kabisa. Tulishaamua kutumia dawa za asili kwa sababu mara nyingi huwa zinatuletea matokeo mazuri. Sasa leo hii nitakuonesha namna gani ambavyo tulitumia majani haya na yakatupatia matokeo mazuri ndani ya siku 4. Siku ya 4 kuku wetu walikuwa wamepona kabisa. Kama nilivyosema, kuku wetu walikuwa na mafua. Wengi walikuwa na mafua makali, ya sasa hawa kuku ambao wanataga walikuwa na mafua makali, lakini pia walikuwa wanaharisha sana. Sasa tukataka tujaribu safari hii tutumie majani ya mpera pamoja na mizizi yake. Kwa hiyo leo nitakuonesha ni namna gani ambavyo tuliweza kufanikiwa kwenye hii tiba. Kwa hiyo hata wewe tunaamini kama utaitumia vizuri kama ambavyo sisi tumefanya, basi tunaamini kuku wako utawamaliza kabisa hili tatizo la mafua pamoja na miharo. Kwanza kabisa ningependa tushare kwa nini tulitumia majani ya mpera pamoja na hiyo mizizi yake. Majani ya mpera yana faida nyingi sana kwa kuku. Sasa leo nitakutajia baadhi ya faida ambazo tunazipata kutoka kwenye majani ya mpera. Kama ilivyo kwa binadamu, majani ya mpera hata kwa binadamu akiwa anasumbuliwa na tumbo au anaharisha, basi huwa anatumia majani ya mpera na huwa anapona. Kwa hiyo tulijaribu kuifanya hii kwa kuku ili tuone matokeo yake yatakuwaje na tutayapata haya matokeo ndani ya muda gani. Kwa hiyo ngoja kwanza nikupitishe kwenye faida za kutumia majani ya mpera kwa kuku. Kwanza kabisa majani ya mpera yana protini, lakini pia yana vitamini mbalimbali, yana vitamini A, yana vitamini B, yana vitamini C, lakini pia yana vitamini E. Na pia haya majani yana madini mbalimbali kwa sababu tulitumia majani pamoja na mizizi yake. Sasa uwepo wa hizi vitamini pamoja na hii protini tayari unaimarisha au unaboost kinga ya mwili wa kuku. Inamfanya kuku kinga zake ziweze kuwa imara kwa sababu kunakuwa kuna hizi vitamin, lakini hii protini itamfanya aweze kupambana na magonjwa mbalimbali, au pindi anapovamiwa na mashambulizi ya magonjwa mbalimbali ataweza kupambana nayo. Na pia uwepo wa hizi vitamin zinamsaidia pindi anapokutana na stress ya aina yoyote ile. Kama tunavyojua kwa kuku kuna wakati huwa anakumbana na stress, unaweza ukamshtua, anaweza akawa alitoka kwenye homa kali au vyovyote vile ambavyo itampelekea kupata stress, basi haya majani ya mpera yatamsaidia kwa kuwa yana vitamini nyingi sana. Yana vitamini ambazo ni muhimu kwa kumfanya aweze kurecover kutoka kwenye ile hali ya stress ambayo atakumbana nayo. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa hizi vitamin zitamsaidia yeye aweze kuwa na kinga imara, lakini pia hizi vitamin zitamsaidia aweze kukabiliana na hali ya stress. Hicho kitu, hivyo vitu vyote vitampelekea huyu kuku aweze kuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo vitaongeza uzito kwa huyu kuku na pia vitaongeza uzalishaji. Kama ni kuku anayetaga, basi kama utakuwa ukimpa haya majani ya mpera atataga vizuri sana, kwa sababu atakuwa na kinga imara, atakuwa na madini ambayo yanampelekea yeye aweze kutaga, kama ambavyo tunatumia egg booster, lay booster, kwa sababu zote hizi tunatafuta madini ambayo yanampelekea kuku aweze kutaga. Sasa kama utatumia majani ya mpera, basi tunaamini hata huyu kuku anayetaga atataga vizuri, kwa sababu atakuwa ni kuku mwenye kinga imara, lakini atakuwa ni kuku mwenye afya bora na atakuwa ni kuku asiyekuwa na ugonjwa, kwa sababu utakuwa umeshamtibia kama alikuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Na faida nyingine ambayo tunaipata kwenye majani ya mpera pamoja na mizizi yake ni kutokomeza miharo. Majani ya mpera pamoja na mizizi yake inazuia na kudhibiti miharo. Kama kuku wako wana dalili za miharo, ukiwapa itazuia, kwa sababu kuna baadhi ya kuku hapa shambani kwetu ndio walikuwa bado wanaharisha, lakini sio sana, lakini kuna kuku wengine walikuwa wanaharisha sana. Kuku baada ya kutumia hizi siku 4 haya majani ya mpera walipona kabisa kuharisha. Kwa hiyo nina uhakika na ninakuhakikishia ndugu mtazamaji kuwa haya majani ya mpera yanatibu miharo kabisa. Lakini pia faida nyingine ya kutumia majani ya mpera pamoja na mizizi yake, yanatibu mafua. Kuku walikuwa wakikoroma, walikuwa na mafua, walikuwa wanakoroma sana kutokana na hali ya hewa. Kulikuwa kuna baridi sana, kwa hiyo kuku walikuwa wanakoroma. Kuna baadhi walikuwa wameanza wanatoa machozi, lakini sio wengi, ni kuku wachache sana ambao walikuwa wamefikia ile hatua ya kutoa machozi. Baada ya hizi siku 4 kuku wetu wako vizuri kabisa, wanachangamka, hawakoromi na hawana tena dalili ya mafua.
Faida nyingine ambayo tunaipata kutoka kwenye haya majani ya mpera pamoja na mizizi yake, ina nyuzi nyuzi. Hizi nyuzi nyuzi huwa zinarahisisha ule mmeng'enyo wa chakula. Zinafanya mmeng'enyo wa chakula unaoanzia mdomoni mpaka sehemu ya haja kubwa uweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kama kuku atafanya vizuri mmeng'enyo wake wa chakula, maana yake atakula na vile vyakula au vile virutubisho vitaenda kufanya kazi husika, basi huyu kuku atapata afya nzuri na atakuwa na uzito mzuri ambao unaridhisha kwa kuku wako. Na hata kama umemwandaa kwa ajili ya kutaga, basi kile chakula ulichompa cha utagaji kitamsaidia aweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama umemwandaa kuku wako kwa ajili ya kutaga au huwa anataga au unamfuga kwa ajili ya nyama na unampa haya majani pamoja na mizizi ya mpera, basi kuku huyu atakupa matokeo mazuri, kwa sababu hizi nyuzi nyuzi zikishamsaidia yeye ameng'enye chakula na vile virutubisho viende vikafanye kazi husika. Yaani kama umemwandalia chakula kile cha kutaga ambacho kinahusiana na mfumo mzima wa utengenezaji wa mayai, basi itamsaidia kile chakula kiende kikafanye kazi effectively. Yaani kikafanye kazi pale pale ambapo kinahitajika kwenda kufanya kazi, kwa sababu hizi nyuzi nyuzi huwa zinafanya ule mmeng'enyo wa chakula ufanyike vizuri. Kwa hiyo kama utafanyika vizuri mmeng'enyo wa chakula, basi kila aina ya kirutubisho kitaenda kukaa mahali pake. Na faida nyingine ya kutumia majani pamoja na mizizi ya mpera ni kwamba huwa vinasaidia homa ya matumbo. Hata kwa binadamu akiwa anaumwa tumbo huwa anatumia majani na mizizi ya mpera. Kwa hiyo hata kwa kuku inatibu vizuri homa ya matumbo au typhoid. Kwa wale ambao wanaijua kwa jina la typhoid, basi typhoid na homa ya matumbo ni sawa. Kwa hiyo kama kuku wako anasumbuliwa na hii shida ya typhoid au ya homa ya matumbo, basi utatumia majani haya ya mpera pamoja na mizizi yake. Lakini pia kuku ambaye anatumia majani ya mpera pamoja na mizizi yake huwa anakuwa na uimara, ngozi yake inakuwa nzuri na mifupa yake huwa inakuwa imara, kwa sababu kuna vitamini, kuna madini anayapata, kuna carbohydrate, kuna protini ambazo atazipata kutoka kwenye majani pamoja na mizizi hii ya mpera. Pia nipende kuwakumbusha kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma ya mafunzo ya ufugaji kwa vitendo, basi sisi tuna kundi letu la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo, ambapo sisi huku tunafundisha namna ya kuwalea vifaranga wa broiler mpaka wanakuwa wakubwa, vifaranga wa chotara mpaka wanakuwa wakubwa, lakini pia tuna kuku wakubwa wa rika tofauti, tuna kuku wa kienyeji, tuna kuku chotara ambao ni wakubwa, na tunatumia hawa kuku kuwaelekeza watu namna ambavyo tunawahudumia. Gharama ya hili kundi ni shilingi 5,000. Manake ukiwa mwanafamilia wa hili kundi, hata pale unapokuwa na swali au changamoto yoyote ya kiufugaji, ukiuliza utajibiwa moja kwa moja. Na kitu kingine pia, sisi tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji, kinaelezea namna ambavyo utamlea kuku kuanzia siku ya kwanza, umpeje chanjo, umlee katika mazingira gani, umpe vyakula gani, mpaka anakuwa mkubwa umpe chakula gani, kama ataumwa umpe madawa gani, ambapo ni madawa ya kienyeji au madawa ya asili pamoja na hizi dawa za dukani. Kila kitu kimeelezwa mle, tumeweka majina kama ni ya madawa pamoja na picha zake. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000, ambapo ukikihitaji tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Huduma nyingine ambayo tunayo ni formula za utengenezaji wa chakula. Unawatengenezea kuku wako chakula lakini hawatagi vizuri, au wamefikia umri wa kutaga ila bado hata kutetea hawatetei. Basi ukitumia formula yetu ya kuwafanya kuku watage, ndani ya siku 5 mpaka 7 utakuwa umeshapata matokeo mazuri, na siku zinavyozidi kuendelea ndio unazidi kupata matokeo mazuri na bora zaidi. Na pia kwa yule ambaye anawaandaa kuku wake kwa ajili ya nyama lakini matokeo hayaridhishi, basi sisi tuna formula nzuri ambayo itawafanya kuku wako wakue vizuri, wawe na afya bora na uwauze vizuri. Kila formula utaipata kwa shilingi 5,000, ambapo hizi formula zote kama utakuwa umenunua kitabu basi utakuta humo humo kwenye kitabu kuna hizi formula, na pia tutakupa maelekezo ya namna ya kuzitumia hizi kanuni za uchanganyaji wa chakula. Sasa tuendelee na somo letu la leo, ambapo tutaangalia sasa namna ambavyo utaweza kuyaandaa haya majani ya mpera pamoja na mizizi yake, namna ambavyo utaandaa mpaka unawapa kuku wako. Kuna namna mbalimbali za kuwapa kuku wako. Kuna namna ambayo unaweza ukaanika sehemu yenye kivuli, baadaye ukayatwanga hii mizizi pamoja na haya majani, ukayatwanga na ukawa unawawekea kwenye chakula au kwenye maji. Lakini kuna namna ya pili, ukayachuma yale majani yakiwa mabichi pamoja na ile mizizi ikiwa bado ni mibichi, ukaitwanga na ukaweka kwenye maji.
Lakini kuna namna nyingine ambayo unaweza ukawachumia yale majani, kama watakuwa wanakula basi utawapa kuku wako, watakuwa wanayadonoa wanakula. Ila mara nyingi kuku huwa hawadonoi sana majani ya mpera tofauti na majani mengine kama yalivyo Chinese cabbage na majani mengine ambayo ni laini. Kwa hiyo kwa sisi hapa shambani kwetu tulitumia namna ya kuyatwanga na kuweka kwenye maji yao ya kunywa. Kwa hiyo kama utataka kutumia hii namna, basi utayachuma yale majani. Ukishayachuma utayaosha vizuri. Ukishayaosha utachukua na ile mizizi utaiosha tu vizuri, baadaye unaiweka kwenye kinu unavitwanga vyote. Ukishavitwanga unachanganyia kwenye maji yao ya kunywa, unawatengenezea kama juisi ya haya majani pamoja na hii mizizi. Basi ukifanya hivyo kwa siku 3 au 4 mfululizo utapata matokeo mazuri. Kama kuku wako walikuwa wakisumbuliwa na mafua, labda wanapiga sana chafya au wanakohoa au wanakoroma au pia walikuwa wana miharo mbalimbali, basi utaona wakiendelea vizuri na hiyo hali utaisahau kabisa shambani kwako. Lakini pia kwa ajili ya kinga ya haya magonjwa unaweza ukatumia haya majani ya mpera pamoja na mizizi yake walau kwa siku 2 kila wiki. Ukifanya ndani ya wiki kwa siku 2, basi utakuwa umewazuia, lakini pia umeimarisha kinga zao na umewafanya kuku wako waonekane wakiwa wazuri na wanaovutia. Sasa hapa ningeshauri kwa wale ambao wanapenda sana kutumia hizi tiba za asili, angalau waweze kuwa na ratiba maalum. Labda wiki hii nitatumia tiba hii, wiki inayofuata nitatumia tiba hii, kwa sababu hizi tiba za asili hazina madhara. Na utaangalia ni tiba ipi ya asili au ni kinga ipi ya asili inapatikana kwa urahisi kwenye mazingira yako, ili uepukane kabisa na hili swala la gharama. Kwa sababu lengo linalotufanya tutumie hizi tiba za asili, kitu mojawapo ni kupunguza gharama, lakini kitu kingine ni ubora wa hizi dawa. Hizi dawa zimekuwa bora na hazina madhara, hazina ile side effect kama ambavyo zinayo hizi dawa ambazo zinatengenezwa viwandani. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Kama utakuwa unahitaji hizi huduma zetu, hii huduma ya kujiunga na kundi la mafunzo la WhatsApp au huduma ya kitabu au huduma ya kanuni za uchanganyaji wa chakula, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe, basi tutaangalia ni namna gani tunaweza kusaidiana. Asanteni sana.